Salim, ni nini hiki?
Ah, baba samahani, ila ni bora kuongea vizuri na mzazi mwenzako.
Ishia hapo hapo, aongee na nani? Mimi siwezi kamwoea mwanangu binti wa Kiislamu, never and never.
Hatukukutana hivi, oh, watu wachane hivi, oh.
Mapenzi yananichanganya yo. Mama muambie baba yule ni furaha yangu, baba muambie mama yule ni furaha yangu. Hii dunia na mambo mengi, hii dunia na shida nyingi, mapenzi na dini vinanichanganya. O mapenzi madini.
Kuna nini?
Sijasema.
Mbona sikuelewi? Kuna nini kaka?
Kuna vitu vinaendelea na mimi sielewi.
Usiniamini yeye. Kaka, kaka, simameni.
Zahra, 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 Zahra.
Binti yangu Zara, napenda nijue huo ujauzito ni wa nani. Zara, wewe ni kiziwi, unanisikia unisikii? Tena mtoto mwanamke wewe. Zara, unanisikia au unisikii? Huo ujauzito ni wa nani?
Baba, ujauzito ni wa James.
Shit! Zara, kumbe nilimuua umpuzi. Alikuachia ujauzito. Zara, nitakunyonga. Zara, nitakunyonga. Takuua mpuzi wewe.
Wewe ndo ulimuua mume wangu. Kivipi? Mbona sikuelewi?
Unanisikiliza vijana? Nataka na ushahidi ufanye nini? Upotee.
Usio na shaka kuhusu hilo vile. Kila kitu itakuwa sawa.
Kila kitu itakuwa tayari.
Naam.
Na tutampoteza. Hakuna ushahidi tutaacha.
Mama, mimi naondoka, siwezi kuishi na muuaji aliyemuua mume wangu.
Mwanangu, nakuomba usiondoke. Zara, Zara, usiondoke mwanangu. Zara, umeona? Umeona? Umefurahi? Umefaidika na nini? Najuta kuwa mke wako wewe.
Wewe kaa hapa na sisi. Hayo siyo makosa yako, ni baba yako aliyafanya.
Asante.
Ndiyo, tutamlea yeye kwa hiyo uwe huru. Nimempigia baba simu, anasema hakuna tatizo, kwa hiyo utaishi na sisi hapa.
Asante mama.
Haya, karibu.
Asalamu alaikum dada.
Waalaikum salam.
Halo dada,
Naam kaka, nakusikiliza.
Baba amembeba.
Baba?
Ndiyo dada, amebebwa na polisi.
He, polisi?
Ndiyo dada, mama ndo amewapigia polisi waje wamchukue. Amepiga simu waje wamchukue.
Mama ngoja afanya hivi.
Ni mama, ila kiukweli mwache akalipia makosa yake. Kumuua baba niliumia sana pia.
Haya, mwache akatumikie makosa yake.
Okay, bye dada.
Sawa.
Ni nani huyu?
Baba amekamatwa na polisi kwa makosa yake.
I wish ungelikuwepo James, muone mwanao alivyokuwa. Nimempa jina ambalo tulipanga tutampa mtoto wetu wa kwanza. Nimeumisi uwepo wako James. Mbona uliondoka mapema?
Mwanao ananiuliza kuhusu wewe kila kukicha, sijui hata nimjibu nini mwanao. Hata hivyo baba aliyekufanyia haya yote kwa sasa anatumikia makosa yake. Rudi basi mume wangu, mwanao akuone hata mara moja.
Na mbona ninaangalia mtoto yuko baridi baridi vipi? Ni mgonjwa?
Hamna, siku zote nakuwaka vizuri tu, lakini leo sijui amekuwa nini. Kutoka asubuhi aliniuliza baba yake, lakini nilikosa cha kumjibu, ndio maana hayupo sawa.
Sikumzoea hivi mjomba wangu. Naonekana amepata mawazo sana.
I wish baba yake angekuwa mwenye furaha sana. Nimemkumbuka sana James.
Naelewa. Na ila naamini hata huko mahali alipo ni mwenye furaha sana.
Hata hivyo nimeshamzaa James wa pili. Ni furaha sana.
Huyu ndio James ambaye tumebaki naye.
Ndio.
Nadhani tunaweza tukaondoka.
Ndio, hata hivyo tumechelewa sana huko.
Tumeshachelewa sana. Hivi huyo dereva alikuambia atakuja saa ngapi?
Aliniambia atakuja tu, lakini ona saa imeenda sana.
Alafu nitaka kusahau kitu moja. Vipi kuhusu wazazi wa James? Huku ambapo naishi vipi?
Oh. Namshukuru Mungu. Hata hivi wazazi wetu wananipenda sana.
Okay. Tungesonga mbele, dereva atatukuta mbele kwa mbele.
Na hivi oh, watu wachane hivi oh, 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 oh.
Hii dunia na mambo mengi, hii dunia na shida nyingi, mapenzi na dini vinanichanganya. Oh, mapenzi